محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياؤك فر.
Uganda.
Unaitwa Alexander.
Ya,
Alexander, unatakaje?
nataka kujiunga na nyinyi
Unataka kujiunga na Uislamu.
kabisa.
Sababu gani imefanya unataka kujiunga na Uislamu?
Nimefurahia vile mnavyomwabudu Allah.
Na unajua kama saa hii Waislamu wanafunga, leo tuko katika siku ya 7 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1443 sawia na tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka wa 2022.
Nataka ni
Je, utaweza kuamka na saumu? Maana sasa hivi Waislamu dunia nzima huwa wanafunga mchana kutwa. Sijui kama hilo umelipata habari
najua hilo na nita kabisa.
na uko tayari. Waislamu takbiri. Kwa hivyo Alexander, hakuna mtu amekwambia ukisilimu atakupa kazi, atakupa msichana, yani umependa tu, ama kuna mtu amekwambia silimu nikupe kitu fulani?
Hakuna, nimependa tu mimi kabisa.
Kwa moyo wako, kwa maamuzi yako.
Ndio,
Waislamu takbiri. Shika microphone na mkono wa kushoto, alafu nyoshe kidole chako cha shahada juu. Urudie maneno baada yangu, sawa?
ndio.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rudia alafu tena tutafsiri kwa Kiswahili, sawa?
Ndio.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
anna Muhammad Rasulu Allah. Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Takbir. Sasa rudia nyuma yangu, sema nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na vile vile tunaamini Yesu
Na vile vile tunaamini Yesu mwana wa Mariamu ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
mwana wa Mariamu ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo rafiki yangu ushakuwa Muislamu. Takbir. Kwa hivyo Alexander,
Yes.
kabla hata hujafurahia kuchagua jina, naomba Waislamu tuinue mikono yetu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, atukubalie siamu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na tunakuita katika majina yako yaliyotukuka ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Muhiminu, ya Muhaiminu, ya Azizu, ya Jabbaru, ya Salam, ya Khaliq, ya Razzaq, ya Fatahu, ya Ali, ya Al-Awwal, ya Wadudu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, tunakuomba tusamee sisi waja wako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wasalli wasallim wa barik ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu Abdullahi, takbir.
Abdullahi.
Katika majina mawili matukufu kabisa, Abdullahi na Abdurrahman. Kwa hivyo Abdullahi, kuanzia sasa hivi uko juu ya saumu mpaka tufuturu, yani sasa hivi uko juu ya saumu.
Yes.
Sijui kama una haraka ama utakaa kidogo.
Vile mtaamua, lakini niko kazi mahali.
Uko kazi mali?
Lakini mkitaka nikae nitakaa, nitasubiri.
Kama uko kazi unaweza enda, ukimaliza urudi, kwa sababu vile vile nilikuwa nataka kukuonesha na mwalimu, alafu tutakupa ratiba ya ratiba. An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
An la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola afaaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola afaaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo mawili ushakuwa Muislamu. Takbir. Godfrey, tena una bahati sana. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1443 sawia na tarehe 8 Mwezi wa 4 mwaka 2022. Hii ni bahati kubwa. Sasa Godfrey, sijui kama utaanza kufunga Waislamu sasa hivi, kuanzia hapo sasa uko juu ya saumu na unalipwa thawabu. Kesho utaweza kufunga. Unajua kama Waislamu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wanafunga,
Ndio najua.
utaweza hilo?
Naweza.
Utajitahidi.
Najitahidi.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Godfrey, ungependelea jina gani?
Ndio.
Godfrey inabaki tu hiyo Godfrey. So sijui maana yake ni Godfrey, Mungu
Si Godfrey. Godfield.
Oh, Godfield. Oh, Goldfield, okay.
Godfield.
Gold.
Godfield.
Godfield. Sawa, hiyo jina yako. Majina ya kizungu yana tabu. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, na umekaa na Uislamu, huenda ulikuwa unafikiria mimi siku moja nikiwa Muislamu nitachagua jina gani?
Jamal Omar.
Jamal, Jamal Omar. Majina yote mawili. Jamal manake kitu kizuri, Omar mashallah. Takbir. Yaani kwa mpigo. Jamal Omar ni sawa kabisa. Waislamu takbir, wala takbir, Waislamu takbir. Ni kumtukuza Allah wallahi. Watu ambao wana matatizo Mwenyezi Mungu awaondoshe. Wenye safari wanazipanga kwenda kwa utukufu wa kazi hii, na hawa waja wanatemka shahada, Mungu ndiye anawajua. Sisi tunawahukumu kwa madhahiri. Tunamwomba mwenye haja zake na mwenye safari zake Mungu amfanyie sahala aweze kwenda safari zake za kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe siha, atupe uhai mpaka tunaihatimisha hii Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu jambo kubwa atujalie amali zetu ni zile amali zenye kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamee. Mwenyezi Mungu atusamee. Mwenyezi Mungu atusamee sisi na kizazi chetu na wazazi wetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe Jannatul Firdaus maa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jannatul Firdaus. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jannatul Firdaus. Atuepushe na nar, atuepushe na nar, atuepushe na nar ya Arhamar Rahimin. Tunakuomba ya Allah kwa sifa yako na majina yako makubwa na adhimu kabisa, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tuko na watoto, tulindie watoto wetu, wajalie ni wenye kupenda dini hii. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Rabbi, tupe istiqama katika hii dini, utujalie husnul khatima, utupe shahada na mauti, utufishe hali kuwa ni Waislamu ambaye umewaridhia ya Rabbi, na wala hujakuwa umetughadhibikia. Ya Rabbi, turuzuku tawbatan nasuha kabla al-mauti. Ya Rabbi, turuzuku tawbatan nasuha kabla al-mauti. Ya Rabbi, kuna waja wako wako hapa, kuna wengine riski yao ina balabala. Ya Rabbi, wakunjulie riski yao, wajalie riski yenye baraka. Kama iko mbinguni ya Rabbi, wateremshie riski yao. Kama iko baharini ya Rabbi, waondoshee riski yao. Kama iko mbali ya Rabbi, waletee karibu ya Rahman Rahim. Kama riski yao iko kwenye ardhi ya Rabbi, waondoshee, na kama iko baharini ya Rabbi, watolee. Ya Rabbi, na wale ambao wanapata riski ya Rabbi ambaye ni kiasi, watilie baraka, wape rizika na halalan tayyiban mubarakan fihi. Na wale ambao wana ziada ya Rabbi, wabarikie na waruzuku, waongezee ya Rahman Rahim. Na jambo kubwa, wape imani waweze kusimamia dini hii katika masaili mbalimbali ya Rahman Rahim. Usitupe mali yenye mitihani wale yenye kutupotosha. Ya Rabbi, tunakuomba tupe mali ulipowapa Abdurrahman bin Auf, iwe mali iko kwa mikono wala sio kwa moyo wetu. Imani iwe katika nyoyo zetu na mali na dunia iwe katika mikono yetu ya Rahman Rahim. Ya Rabbi, tukipa umaskini na ufukara itakuwa tunahangaika ya Rabbi mpaka tutakosa kwa kweli. Tuepushie umaskini na ufukara ya Rahman Rahim. La ilaha illa anta ya Rabbi, tuepushie umaskini na ufukara ya Rahman Rahim. Ufukara ya Rabbi inamfanya mtu anakosa misimamo katika dini yake. Usitupoteze Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Njoo huku bana.